Kwa nafasi hii ambayo tumeipata, lakini pia tunawapongeza wachezaji wetu, wametoa jasho na damu, wamekwenda kupambana. Lakini pia nichukue nafasi hii niwapongeze sana mashabiki wa Simba, namna ambavyo walivyojitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kuisupport timu yao. Hii ndio maana slogan ya nguvu moja, na tumepeleka salamu kwa kocha wa Jwaneng Galaxy. Alipokuja Tanzania aje kwa nidhamu, alipokuja Tanzania aje kwa adabu, siasa za Tanzania achane nazo, mpira wa Kitanzania tuache wenyewe. Simba Sports amerudi kwenye maisha yake, kila mwana Simba amefurahi, faida kwa Simba, lakini pia kwa faida kwa taifa.
Kwa unavyosema kwamba siasa za soka la Tanzania achana nazo, aliungizwa cha kike au imekuwaje?
Siku zote ukimezeshwa maneno ya kusema, chukua muda kutafakari na kufikiria.
Kafundishwa
Kocha mkubwa kama yeye hakustahili kuzungumza yale ambayo alifanyaje aliyoyasema. Sasa leo nendeni mkamuulize, naamini mtakuwa na press naye. Je, wachezaji aliyesema wenye miaka 40 na wachezaji wenye miaka 20 wapi wameonyesha uwezo mkubwa wa kucheza mpira?
Wale wale wakina Saido.
Simba ni klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Na kwa mujibu wa taratibu ya renki ambazo zilizopo, Mizali Wydad ikashuka, tunategemea Simba Sports kumuona watano au kidogo anaweza kusimama kwenye wasita.
Sasa
Tumekwenda kutengeneza rekodi nyingine kwenye Afrika. Mashindano ya kafu, mashindano yanayowekwa na shirikisho la mpira katika bara la Afrika. Simba ni klabu ya tano kwenda kutengeneza historia kucheza robo fainali mara tano mfululizo. Hii ni historia, waandishi, nendeni mkawaambie vishakunaku.
tunawaambia
Unazungumzia Lari, unazungumzia Mamelodi, unazungumzia Mazembe, Experience ya Tunisia, unakuja kuitaja Simba Sports ni klabu ya tano kucheza robo fainali mfululizo kwenye mashindano ya CAF kwenye bara la Afrika.
ya Tanzania. Sawa, mambo ya kujipongeza hayo.
Huu ndio ubora wa Simba Sports ulipo.
Tuambie namna ambavyo umeridhika, umefurahia matokeo haya na performance ya kikosi katika mchezo wa leo.
Kikubwa hatujafurahia sana kuingia robo fainali kwa sababu tumezoea.
Ni jambo la kawaida kama kufunga mwezi mtukufu.
Tulichofurahia ni kwenda kumjibu yule bonyenye maneno yake na maneno yake aliyozungumza juu ya Simba Sports.
Yaani hicho
Hakuna mwana Simba aliyezimia, yupo?
Hamna.
Hakuna mwana Simba alionja kufa, yupo?
Hamna.
Mtu aliyezimia na kuonja kufa yuko toporoni.
shida yake ilikuwa ni nini?
Hey.
Ana mapenzi ya dhati We
Ushamba. Shida ulikuwa ushamba,
Ndio.
limbukeni.
kwa sababu hajawahi kuona timu yake inafika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mshtuko alioupata ukampelekea kufa akafufuka.
Kule ni kufa na kufufuka.
Mwanadamu wa kwanza kwa mujibu wa Biblia 15:15 wa Korinto wa kwanza, Yesu alikufa akafufuka. Wa pili alikamwe kafa.
Kafufuka. Kwa kumbe yule ni mtu ambaye yuko jirani na Yesu.
Kwa hiyo tunawaambia haya ndio maisha ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Chama
Target ya Simba, nia ya Simba kuiona Simba anakwenda kucheza nusu finali klabu bingwa barani Afrika inshallah, kwa kupitia mwalimu Benchika, Master Benchika, Simba inakwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika.
hivi Chama huyu ndo alikuwa anafananishwa na Pacome?
Miaka miwili Simba tunazungumzia robo finali miaka miwili, na mashabiki ndio tunaizungumzia robo finali. Umeelewa vizuri? Kwa mara ya kwanza wachezaji wa Simba wametuambia wana Simba wao wanakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na mwakilishi wa wachezaji alikuwa ndugu yangu Duchu. Waandishi wa habari mlikuwa mashahidi, mnakwenda kumhoji airport wakati timu inakwenda wapi? Ivory Coast. Akasema mipango ya wachezaji mwaka huu sio kuisha robo, mipango ya wachezaji kucheza wapi?
Finali.
Kama wachezaji wa Simba wamesema, sisi mashabiki wa Simba tunabisha nini?
Hamna anayebisha.
Umesikia swali langu la kwanza lakini kabla hujamaliza.
Kaka Pacome kumlinganisha na Chama ni mbingu ya ardhi. Niliwaambia waandishi wa habari, unapokuwa na Chama anakupa vitu vitatu: anakufurahisha, anakuburudisha na anakera. Moja, kawafurahisha watu wa Simba, kweli sio kweli?
Kweli kabisa.
Kawaburudisha watu wa mpira, kweli sio kweli? Sasa nenda kawaambia watu polo, wamefurahi wamechukia?
Kweli kabisa. Wamechukia.
Akawachukia, watakuwa wanachukia.
Kawakela.
Si kaka, unanielewa vizuri? Kwa hiyo unapozungumzia Chama anakupa vitu vitatu: anafurahisha, anaburudisha na anakera.
Na anakela.
Yule ndiye Clatous Chota Chama.
Sema kukera kwa leo ilikuwa hatari.
Na bahati nzuri mimi niwaambie waandishi wa habari, hii tiki mloitumia na kupongezeni, endeleeni kuitumia kila mechi ya Simba inapofika, mechi ya kimataifa, mfananisheni Chama na mchezaji wote wa wale jamaa.
Kiki gani tena?
Chama akisikia alafu anafanyaje? Anajibu.
Kumbe ziko hasira za leo.
Majibu sasa hivi mmeona zile.
Leo ilikuwa hasira leo. Kama ni hasira basi Chama ana hasira za karibu sana.
Yote magoli 6 yamepita mguuni kwake. Magoli 6 yote yamepita kwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Na ili ukitaka kumjua yule mtu hafai, ingekuwa Italy hakutakiwa kucheza mpira Tanzania, kwa sababu yeye ndio alosababisha Tanzania tusende robo finali ya AFCON katika bara la Afrika.
Ah, kule AFCON. Kona yake chwa.
Alafu kuna mtu unamwona anakasirika.
Nani?
Wewe ukikasirika wewe mshamba tu.
Nani amekasirika?
Yupo mtu hapa kakasirika.
Hapa jirani.
Mshamba tu.
Hapa jirani hapa.
Mwache yeye yupo kakasirika.
Sasa anakasirika nini sasa?
Unakuja kukasirika na timu ambayo robo finali ndio maisha yake.
Sasa kafuata nini?
Basi azimia kama Ally Kamwe alivyozimia.
Bana, si hatuna uwezo wa kumbeba hapa sasa hivi.
Kwa hiyo niwaambie wana Simba, robo finali tumetinga.
Ambulance yenyewe zishaondoka hapa.
Target ya Simba kwenda nusu finali. Kikubwa tuendelee kushikamana, tuendelee kuisupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza nusu finali na finali klabu bingwa barani Afrika. Hakika niwaambie inawezekana.
Shukrani sana KISUGU.
Asante sana. Sasa mimi naongea.